Mwakilishi wako hapa. Kihonda mpo? Naomba shangwe kubwa kwa mwakilishi wenu hapa. Kihonda mpo? Mwingine yuko wapi huyo? Wewe vipi? Mzumbe mpo? Mnamwamini huyu eh? Mnamwamini eh? Sogea hapa. Kihonda mpo? Ndio mnamwamini huyu? Ah, sio huyu. Wametuma mtu mwingine. Wewe kapumzike, kaa hapa. Kihonda amefanya sabu. Na? Ah, sogea hapa. Sawa. Sasa tutulie kidogo. Mkurugenzi yuko na zawadi, anataka ampatie mtu mmoja katika hao watatu atakayejibu swali langu moja tu. Na ukiona hilo swali unalijua, unanyosha mkono juu. Hawa watakuwa majaji, nani wa kwanza kunyosha, alafu tunakuuliza unajibu. Sasa kama mlituma mtu mkali wa darasani, mkasahau kutuma mtu mkali anayejua Yanga, tayari mmeshafeli. Haya maswali yanatokana na Yanga. Kama mlituma mtaalamu wa biolojia hapa, swali la biology hamna. Mnataka kufanya hesabu? Mnataka kufanya hesabu? Maswali ya hapa ni Yanga tu. Mnafanya hesabu? Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Mkurugenzi, turuhusu hesabu. Haya, fanyeni hesabu. Nani mnamwamini anaweza kujibu maswali ya Yanga? Wewe darasani kulikoni bwana? Yaani maana yake hawa ndio hawajui mambo ya darasani, wanajua mpira tu, si ndio? Sawa. Sasa tutulie. Swali langu ni moja tu, na zawadi anakwenda kutoa mkurugenzi pale. Ni zawadi ya fedha, sio zawadi ya maneno, ni zawadi ya hela. Swali langu ni moja tu, mnisikilize kwa makini. Atakayejua hilo jibu ananyosha kidole, anakuwa wa kwanza kulijibu. Mko tayari? Jitambulishe kwanza. Nani wewe?
Sadri Ali.
Nani?
Sadri Ali.
Sadri.
Eh.
Ah, jina lako jina lake mpira wewe. Wewe?
James Oscar Timothy.
Yes, Morris. Wewe?
Amani George.
Amani George. Sawa. Haya, sogeni pale mbele. Ukisikia swali, ukijua jibu unanyoosha kidole juu. Tutulie tusikie swali sasa. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Swali bado. Mbona swali bado? Mbona swali bado? Tulia, tuliza pressure. Kwenye ushindi wa goli 5-1 Yanga walioshinda. Si mnakumbuka? Ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la 5? Haya, tulie. Nani wa kwanza kunyosha? Nani? Huyu. Huyu. Huyu ndo wa kwanza. Huyu. Ah, sawa. Hebu ngoja. Huyu. Huyu.
Wa kwanza kunyoosha. Mkurugenzi anasema huyu alikuwa wa kwanza kunyoosha. Amani George. Haya, mpe mic Amani. Mchezaji gani wa Yanga alifunga bao la 5 kwenye ushindi wa 5-1?
Pacome Zouzoua.
Bas. Amani. Kwa Amani. Makofi kwa Amani. Sasa Amani usiondoke. Kwa sababu umetokea ushindani. Nauliza swali la pili. Na nyewe waheshimiwa wawili, atakayekuwa wa kwanza tutampa nafasi ya kulijibu. Amani, ukiona wanachelewa chelewa, nyoosha wewe, uchukue nyingine. Kaeni hapo. Swali la pili. Geukeni watu. Geukeni watu. Swali la pili. Ni mchezaji gani wa Yanga? Ni mchezaji gani wa Yanga anavaa jezi namba 25? Bigi wa kwanza, eh? Bigi wa kwanza. Haya, tutulie Bigi atugie jibu. Karibu.
Kennedy Musonda.
Mpe maua yake, mpe maua yake. Sasa sogea hapa. Mwanangu, huwezi kutoka bure.
Sikizeni, sogeni.
Sasa hivi inabidi upambane. Uokote na wewe kibunda chako. Utaratibu ni ule ule. Akichelewa chelewa tunafanyaje? Mazimbu upo? Mazimbu upo? Haya, ongezeni dua wa vijana wenu. Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Mechi ya Yanga dhidi ya Azam msimu huu, ni mchezaji gani wa Yanga alifunga goli la kwanza? Bwana kiongozi, mkono uko juu toka tunaanza. Haya, karibu. Tajie jina la mchezaji wa Yanga alifunga goli la kwanza mechi na Azam.
Stephane Aziz Ki.
Mjumbe, njoo umalize. Malizie mjumbe. Haya, asanteni sana. Sasa njooni mpige picha na mkurugenzi. Sasa wakati mnapiga picha, George katia mfukoni kabisa. Usionyeshe.